Jana unataka nikusaidie nini?
I'm tired of being this mess. My life is miserable. Sipati nachokitaka kabisa. Nimesoma lakini elimu yangu hainisaidii. Nimechoka.
Sasa unataka mimi nikusaidie nini?
Utakuwa tajiri.
Sema usikike.
I want to be rich.
You want to be rich? Kwa namna yoyote ile.
Ndio. Kwa njia yoyote ile. Niko tayari.
Idrisa, kijana amekubali. Mwelezee.
Little boy,
Yes.
this is Black Code Organization.
Okay.
Tunachokifanya ni
Pops yuko wapi?
Amesafiri.
Tunaweka agano la kitajiri. Na kwa damu hii changa tunaimarika.
Black Code, Black Code, Black Code, Black Code.
Sijui. Nenda tu, sijali. Ongea.
Samahani boss.
Kwa nini?
Naomba niwe radhi. Nimeua.
For what reasons?
Hey, hello. Naongea na Mr. Joseph? Sana na mwanao hapa James. Nahitaji milioni 10. La sivyo utampata mwanao. Soma siara, nikwambia nahitaji milioni 10.
Ufikiri natania? Haya, msikize mwanao, ongea. Ongea.
Ndio nifungue macho.
Umemsikia? Stani mzee. Nahitaji milioni 10. La sivyo utampata mwanao. Sema siara, nakwambia nahitaji milioni 10. Ufikiri natania? Haya, msikize mwanao.
We mtoto. We mtoto. We mtoto.
James. James.
Poko, kwa nini unakuwa na tamaa ya pesa? Kuna siku sijai kupa hela yako kwa wakati.
Hapana.
Then what? Unajua nini kinakuta watu kama nyie? Mama yako anaumwa, anahitaji pesa matibabu. Inabidi uende jela kwa ajili yetu. You have to take the responsibility of what you have done. You have to take the fall. And ukithubutu kutaja jina langu hata herufi M, your mother dies. Mtoe nje.
Habari ya asubuhi wapenzi watazamaji wa Royal TV. Mimi naitwa Rack 2 Classic, ni mtangazaji wa kipindi cha Nyota Njema. Leo niko na mgeni wetu anaitwa Mr. Michael. Tutazungumzia kuhusiana na masuala ambayo yanatokea hapa nchini. Mr. Michael, karibu sana.
Asante sana.
Michael, wewe ni mmoja ya vijana ambao wamepata mafanikio. Na vijana wengi wanatamani kuiga mfano kutoka kwako. Sasa kuna mambo ambayo yanajitokeza hapa mtaani. Unazungumziaje hili swala la watoto kupotea na baadhi ya miili yao inakutwa ikiwa haina viungo? Si unazungumziaje hili swala?
So kwa mara ya kwanza nimesikia hizi tetesi za watoto kupotea na wengine kukutwa baadhi ya viungo vyao havipo. Ni story ambazo zinasikitisha sana. Kiukweli, wakati nimesikia hizi taarifa kwa mara ya kwanza nilipata mshtuko wa moyo. Sikutegemea kama kuna watu wenye roho mbaya kiasi hichi ambazo wanaweza kuchukua watoto wadogo kama wale alafu wanaenda kufanyia vitendo vya kinyama kama vile. Ni jambo ambalo linasikitisha sana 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 sana.
Swala hili limehusishwa zaidi na masuala ya kishirikina. Wewe unashauri nini?
Ushauri wangu mimi ni kwa serikali na pia kwa jamii yetu kwa ujumla. Nafikiri hivi vitendo vya kinyama visitishwe kwa mara moja. Serikali inabidi ichukue hatua kali zaidi ya hawa watu waliokamatwa na waendelee kufanya msako ili waweze kugundua nini ambacho kinasababisha watu wanatafuta utajiri wa haraka badala ya kufanya kazi. Mimi kwa mfano ningefanya vitendo kama hivyo wakati niko mdogo, kijana mdogo, nisingekuwa hapa sasa hivi. Vijana wengi huko mtaani wanakaa wananifuatilia, wanaangalia kijana ana mafanikio, anafanyaje. Lakini leo hii mtoto amechukuliwa, ameenda kukatwa viungo, sijui ameuawa huko kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Huyo mtoto ambaye angekuja kuwa rais baadaye angeweza kufanya vitu fulani katika nchi yetu, lakini leo amechukuliwa, ameuawa. Inatisha sana. It can't explain.
Nashukuru ulikuwa na mimi Rack 2 Classic kutoka Royal TV. Basi tukutane kesho katika kipindi kingine.
Ah, yes. Nipo.
I'm very proud of you.
Umefurahi kama umefurahi.
Furahi jinsi ulivyoshughulikia ile swala.
Okay. Ilikuwa ni tatizo dogo sana.
Sasa nafikiri tutulie kwanza.
Okay.
Kelele zimekuwa nyingi sana.
Ni wazo zuri kwa sababu umma sasa hivi unakuwa unazungumzia sana hili swala. Tukipumzika itakuwa jambo zuri sana.
Nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi.
Nimefurahi. Thanks, Pops.